Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Team Zari pamoja na Chibudi Chibdenga, Simba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady mwenyewe na mpenzi wake mpya Dark Stallion.
Simba. Okay. Yep. Na sasa hivi timu Zari hapo huwa wanafurahia sana yani sasa hivi wanapomwona Mondi anateseka kwenye mahusiano, hana mwanamke.
Si ndio hapo sasa wanasemaje? Kwamba Diamond bwana ni moja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana kwa sababu Dark Stallion yupo na Zari.
Yupo na Zari kwa maana yake afu yeye yupo single. Na sisi tushawahi kusema toka zamani kwamba Diamond ili asiweze kuteseka na asizalilike, tushawahi kusema kwamba inabidi apate mwanamke mapema kabla ya hawa baby mama zake ambao amezaa nao, kina Zari, kina Tanasha, Hamisa hawajapata mabwana.
Alafu yeye yupo single.
Wasiwa kimtime tu, wataanza kumnanga watu. Wasema unaona sasa hivi Diamond amechalala, imemkuta kwa Zari. Zari sasa hivi timu Zari wanamtumia kama vile fimbo kwamba Diamond ameshindwa kumove on, Zari sasa kapata bwana, Zari sasa Diamond anaumia, si anafanyeje, anateseka vitu kama vile, kumbe mshikaji yuko fresh kabisa, hana msongo hata wa mawazo hata kidogo, lakini wenyewe wanatafasiri kwamba kwa sababu Zari sasa yupo na mtu wake na muda alikuwa anampenda Zari, basi muda anaumia. Lakini ukuta kitu cha hata hakipo kabisa. Mambo yako fresh kabisa.
Da. E bwana, hapa kitu ambacho wamekifanya Team Zari bwana, hapa wamempost Diamond Platnumz akiwa katika vazi lake safi hivi fulani hivi na kimkoba chake.
Yep.
Nani huyo Kalima Story jana niliona anasema, jamani hiki kimkoba kama changu kabisa. Kwa nini Diamond anavaa vimkoba vya kike? Sijui swaga.
Swaga, unajua afu kuna Noel wako pale nini, unajua?
Wasanii tena wanangu najua.
Alafu unakuta mna kitu chochote mle.
Wasanii lazima wawe wabunifu.
Unakuta hana kitu chochote, hamna hata simu, si nini, hapana. Kila kitu yaani ule swaga tu, yani zile za kupiga picha nini, na baadaye analiweka hapo anatembea zake.
Swaga. Zari Nation hapo akamposti, alafu nakuja kusema kwamba shikamoo Lukamba. I say bwana mpya wa Zari atafanya watu wavae mpaka chupi kichwani. Yaani Diamond anavyohangaika kujipodoa hapo kabakisha kuvaa vikuku tu. Maana vimkoba anavyotoka zamani.
Kwa maana yake anajipodoa. Jamani, mbona watu wana mambo ya ajabu sana. Shemeji yao huyo lakini bado hamheshimu. Mbona Zari hajawahi kumvunjia heshima? Zari hajawahi, ambaye ni mhusika mkuu, hajawahi kumvunjia heshima ya kumuita utavaa mwaka huu unajipodoa mpaka utavaa vikuku. Lakini timu Zari mashemeji yenu mnanilii sana, alafu mwisho wa siku nashangaa Zari anaachana na Dark Stallion, alafu anakuja Asha kuvaa sana na akaielezea kwa nini kikuku, akasema mimi bana kikuku hiki kina maana ya mtu mfungwa aliyefungwa si katika gereza la wapi.
Kwani Diamond hajawahi kuvaa kikuku? Yeye Diamond ni mwanzo mwisho.
Mimi nilisikiaga hapo historia ya kikuku bana kwa Diamond kwamba Diamond mbona vaa kikuku, akaelezea ilikuwa ni mfungwa aliyevaa mnyororo mguuni, si akasema bana historia mimi sijui maana ya kikuku. Ashakuvaa.
Sasa sawa vikuku wakati ashavaa.
Ashahama kule, yani maana yake yani hata rudi tena kule. Uzuri wa Mondi akitoka ametoka. Alitoboa pua akapiga chini. Yani maana kila kitu lazima nifanye. Unajua Mondi anaona kila kitu anakifanya alafu anakiacha.
Sasa hapa hivi naona huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mimi nachojiuliza tu Mondi ame weza kwamba mwache papa jamani, tunampenda bure. Kwa sababu kwamba liva wa papa Diamond alone. Kwa sababu kwamba wewe naye Dai angekuwa anamtaka kweli Zari kwamba siangeshamrudia siku nyingi. Zari Nation akaja akasema nyo hawezi.
Sio kirahisi kwa sababu unajua
Lakini kweli kweli unajua mimi ninachoamini ni kwamba mwanamke anaweza akawa na msimamo kweli, lakini pia na ukionyesha msimamo wa kumtaka tena Analainika.
Anarudi mwenyewe. Anarudi mwenyewe.
Sema Mondi pia alipotezea labda.
Zile ya unajua labda ngoja ni mtest, nionyeshe kama mimi nilikuwa sio kwamba namaanisha kweli nimeachana naye. Unaona akabidi tu akawa anamfukuzia fukuzia kile kishikaji, lakini mimi naamini kabisa kama Mondi angekaza kamba akasema hapa mimi mpaka mwanamke arudi kwenye mstari, mbona angempata? Mbona mapema sana. Hiyo ilikuwa ni kazi nyepesi mno kwa Mondi. Lakini angempata kweli, yani mpaka kaleta mtoto kabisa.
Angempata bwana.
Kweli una nia kabisa kama mimi nataka kaleta mpaka watoto kalala kwenye nyumba yangu. Kanipikia na kunipikia.
Usiku tunabaki wawili tu.
Tuna story zile watoto wanapiga wanachoma hata sindano za usingizi wanalala. Alafu tunabaki wawili. Mbona wanaelewa kipindi. Anaelewa tu kimesema tu ndio hivyo mwamba labda naye kwa mshafikia tu asema da mimi Zari Basi tu asili tubaki kama tulivyo, yani tubaki tu kama wazazi hivyo na vile. Lakini kama ningekuwa na nia kabisa kwamba mimi Zari mimi mpaka nitampata, atarudi mikononi mwangu, mbona ilikuwa ni issue ndogo sana hiyo. Mimi naamini kabisa hata kama Zari naye ana msimamo yake, lakini sio msimamo kwa mwanaume. Mwanaume yupo lazi hata alale mlangoni kwako analia wiki 4, kwani usimhurumie sasa? Kwa tu issue ndogo sana, sema tu muone alikuwa ameshafikia hatua kwamba mimi asiwe nakuwa ni move on niwe na mtu mwingine labda.
Kweli. Huyu mwenzako kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Simba wa Afrika huyo Lion. Sasa kwamba mnyonge mnyongeni, lakini sifa zake apewe bwana. Kapendeza kinoma noma hadi walimbwende wanapagawa. Mwingine sasa kwamba mwache baba T wetu bwana. Kwa sasa kwamba he is this brown nowadays. Kwamba Diamond kawa brown kiasi hiki siku hizi. So maji ya da na pesa.
Pesa. Na afu ana yani uwazi.
Mwenyewe si unasema, anasema kwamba bwana mimi nilikuwa nafanana sijui na mdogo wangu, lakini baada ya kupata pesa kidogo nimebadilika.
Yeah. Nimeona kuna sehemu moja kuna jamaa aliposti picha za Diamond za zamani, alafu akawa ameandika kwamba kweli pesa ni sabuni ya roho.
Ya roho.
Diamond akaja akasema hapana, ni sabuni ya sura. Na akaja comment pale akasema hapana, ni sabuni ya sura. Nikasema yule alisema kweli pesa ni sabuni ya roho, lakini Diamond akasema hapana, ni sabuni ya sura.
Kwamba pesa ni sabuni? Ni sabuni ya sura. Roho inabaki vile vile.
Inabaki vile vile.
Kama ni kinyama ni wanyama.
Hivyo hivyo, lakini
Tena nasikia mtu ambaye hana pesa akija kupata pesa roho yake inabadilika. Inakuwa kinyama.
anakuwa guide, yani hatari. Kwa maana yake wale mandugu ndugu ambao walikuwa wanakuta mtu anabeba kisa ni cha jamaa, ushe kuninyima viazi wewe.
Kama ni undugu ndugu hataki tena.
Ulikuwa unachoma viazi vyako unipi, sasa mimi nimeshapata hela utakubali. Maisha kama kwa maana yake Mondi anaamini kama pesa ni sabuni ya sura, sio ya roho tena. Kwa hiyo ukiwa na pesa unatakata sura, unaonekana uko fresh, mwili utakuwa yani kila kitu kitakuwa fresh. Kwa ndo Mondi anakuambia hivyo. Sio tena masuala ya sabuni ya roho.
Huyu anasema kwamba Diamond bado anamtaka Zari bwana. Kwa sababu kwamba Baba T Dangote atabaki kuwa juu tu kila siku. Kwa sababu kwamba dozi ya dawa imeingia, wakae vizuri iwaingie poa. Kwa sababu kwamba leave my papa alone. Kwa sababu kwamba wewe pambana na hali yako bwana, acha kumfuatilia Diamond Platnumz.
Wanageukana wenyewe kwa wenyewe. Au na penye kuna Diamond naye ana mashabiki zake wa kutosha humo ndani.
Nenda.
Ndio maana wanamshambulia kidogo nani huyu team Zari. Wanaambia wewe mwache bosi wetu bana afanye mambo yake. Usimuingilie. Mwache enjoy maisha, ale bata. Mondi akiamua muda wote anaweza kupata mtoto, mwanamke mwingine mpya, watu wakashangaa shangaa. Sio tu ni swala la muda la kuamua asiwe niwe na mwanamke mwingine au nisiwe naye. Kwa kina Zari bana, japokuwa amemtime, amempata bwana, kwa na yeye Mondi anaweza kujibu muda sio mrefu akapata mwanamke mwingine.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.